Ilivyomtumia mwanamuziki Armstrong kumuua Patrice Lumumba Kongo. Sehemu ya 6. Plani A ilikuwa ni kumuua Lumumba kwa kutumia sumu ambayo itatengenezwa na Joe from Paris kwa kumwekea katika chakula au dawa ya meno. Plani B, kumtuma mwanamuziki Louis Armstrong halafu wamchukue sniper amuue, isingiziwe ni wapinzani wake wamemuua. Joe from Paris alikwenda katika kambi ya Fort Detrick akachukua kemikali za sumu ili kutengeneza ugonjwa ambao utakuwa hatari kwa mazingira ya Afrika ili kumwekea Patrice Lumumba. Baadhi ya vitu alivyochukua ni hypodermic needles, rubber gloves na gauze mask. Mnamo tarehe 25 Agosti mwaka 1960, Gordon Gray, US President Special Assistant, alifanya kikao kidogo na wakuu wa US Special Force na kutafuta komando mmoja aliyeiva katika utunguaji awe sniper katika operesheni hiyo. Aliyechaguliwa ni Justin O'Donnell. Wakati huo Thomas Alexander Parrott, jasusi wa CIA, alipewa kazi ya kumshawishi Victor Nendaka Bika, mkurugenzi wa usalama wa taifa nchini Kongo, kwa kumpa pesa ili aanzishe kampeni ya chini chini, wabunge wapige kura, vote for no confidence, kwa ajili ya kumwondoa Lumumba. Mnamo Septemba 5, 1960 akamuondoa waziri mkuu. Lumumba alipoona hivyo, akachukua vikosi kuelekea ili waelekee Katanga, ambapo ilikuwa chini ya uongozi wa Moise Tshombe, wakalikomboe. Vurugu kubwa zikazuka baina ya vikosi vinavyomuunga mkono na wanajeshi wa serikali ya Rais Kasavubu. Mnamo Septemba 14, kijana mdogo mwenye umri wa miaka 35 na cheo cha Kanali Joseph Desire Mobutu, akiwa mwanajeshi mtiifu wa Kasavubu, akaingilia kati, akaungana na majeshi ya Ubelgiji kupambana na vikosi vya Patrice Lumumba, na watu takriban 1000 walipoteza maisha. Mnamo Septemba 19, 1960, Larry Delvin, mkuu wa CIA huko Leopoldville, Kinshasa, alipokea SMS kutoka USA. Sidney Gottlieb ndiye aliyepiga simu na kumwambia angefika Kongo kwa ajili ya operesheni maalum, na hakuna maelezo zaidi aliyotoa. Akaonywa asizungumze ujumbe huo na mtu yeyote. Mnamo Septemba 26, Joe from Paris aliwasili nchini humo akiwa na kiboksi cha sumu tayari kwa ajili ya kutekeleza mauaji. Larry Delvin alishangaa sana, kwani mbinu ya kuua kwa kutumia sumu ilikuwa mpya. Akasita, pengine ni oda kutoka viongozi, ndipo akaambiwa imetoka Ikulu. Siku chache baadaye, Joseph Desire Mobutu, ambaye baadaye alijibadilisha jina kujiita Mobutu Kuku Ngbendu wa Zabanga, akapindua serikali na kujitangaza kuwa kiongozi wa nchi. Wasovieti na wakomunisti wakaondolewa nchini humo na waziri mkuu Patrice Lumumba akakamatwa. Alipokamatwa alifungwa nyumbani chini ya vikosi vya Umoja wa Mataifa. Nchi ikagawanyika katika sehemu nne. 1. Central Government, Leopoldville, Katanga Province, South Kasai, Rival Central Government, Stanleyville. Hii ndiyo ngome ya Lumumba. Joe from Paris alipojaribu kuingia alipofungiwa Lumumba ili atekeleze mpango wake alishindwa sababu ya ulinzi. Plani A ya mauaji ikashindikana. Mnamo Oktoba 5 akaondoka nchini humo ili asijetiliwa mashaka. UN ikapanga kumwachia ili akaungane na wafuasi wake. Katikati ya mwezi Oktoba, Bonson Tweed, mkuu CIA Afrika, aliomba plani B itumike. Yaani mwanamuziki Louis Armstrong apangiwe tamasha la kuhamasisha amani nchini humo, alafu wao watumie nafasi hiyo. Kwa hiyo Sniper O'Donnell akatumwa nchini Kongo ili kukamilisha plani B. Kipindi hicho Armstrong alikuwa Congo Brazzaville akitumbuiza. Mratibu mkuu wa tamasha alikuwa ni Uncle Sam, na ilipangwa afanye ziara katika miji minne na Katanga ikiwemo. Na ilipangwa tumbuize na rafiki yake Joseph Kabasele, miongoni mwa wanamuziki wa kwanza kabisa kuimba Lingala. Kabasele alijulikana na bendi yake ya African Jazz Miaka ya 40 na 60, jina lililofahamika sana ni Grand Kallé, na alikuwa kabila la Wabatelela, jamii yake Patrice Lumumba, na msanii hutokea mkoa wa Kasai unaopakana na mito mikubwa ya Lomami na Sankuru. Kwa nini iliandaliwa atumbuize na Grand Kallé? Kwa sababu ni kuwa walikuwa marafiki sana toka zamani. Kupitia wao mipango yao isingejulikana. Mnamo mwaka 1932 Kabasele waliwahi kuigiza filamu na Armstrong, hivyo walikuwa wanafahamiana kwa muda mrefu. Hata hivyo wote hawakujua chochote. Kama hujui jimbo la Louisiana anapotokea Louis Armstrong, zamani lilikuwa koloni la Ufaransa kabla Marekani haijalinunua. New Orleans ipo ndani ya Louisiana, wanakaa watu maskini sana. New Orleans kulikuwa mtaa wa kuimba jazz ulioitwa Congo Square, lakini mwaka 1980 eneo hilo lilibadilishwa jina na kuitwa Louis Armstrong Park. Grand Kallé amewahi kumwimbia Armstrong wimbo Lingala unaoitwa Satchmo Okuka Lokole. Hivyo walikuwa marafiki walioshibana. Mwanamuziki Louis Armstrong aliwasili nchini Kongo mnamo Oktoba 28. Siku hiyo iliambatana na tamasha kubwa katika uwanja wa mpira. Ile kuingia, alibebwa na vijana wa Kongo kwa mapenzi waliokuwa nayo kwake. Louis au Sacho, siku aliyoingia Kongo mnamo Novemba 3, 1960, Sniper O'Donnell aliwasili nchini humo akiwa na very high telescopic rifle with silence. Baadaye katibu mkuu wa UN Hammarskjöld aligundua mipango ya Marekani, akaamua amwachie Lumumba aende katika vikosi vyake, sababu alikasirika kuondolewa waziri mkuu. Kwa nini aliamua kumwachia? Iko hivi: wakati Patrice Lumumba alipoanza kugombana na Rais Kasavubu, katibu mkuu UN Hammarskjöld alikuwepo Kongo kutafuta suluhu baina yao. Alimwambia wakae chini wayamalize, lakini akaona mataifa ya magharibi yalimuandama sana Lumumba sababu ya maslahi yao. Hata alipomuita Sese Seko kuketi na Kasavubu, wakatengeneza katiba ambayo itakuwa mwongozo. Sese Seko hakutaka. Siku chache baadaye akajitangaza kiongozi wa nchi hiyo. Hivyo alikuwa anatafuta namna ya kuiambia dunia sababu mapinduzi ya Lumumba yametokea akiwa nchini humo. Sio Kongo tu, bali kipindi hiki nchi nyingi zilikuwa na migogoro mikubwa baina ya viongozi wao na mataifa ya magharibi. Mfano, Chacha Nehru wa India, Nasser wa Egypt, Sekou Toure wa Guinea, Nkrumah wa Ghana, Bourguiba wa Tunisia. Marekani ilimwona kikwazo sana na mataifa ya Ulaya. Isitoshe, Dag Hammarskjöld alikuwa ni raia wa Sweden, bora hata angekuwa Marekani mwenzao. Kingine, Ubelgiji ilikuwa imemwambia Sese Seko kumuua Lumumba kwa ahadi ya kumwongezea pesa inayopatikana katika migodi yake kule Katanga kiasi cha dola milioni 1 kila mwezi. Mnamo Novemba 27, 1960, Lumumba aliachiliwa mida ya usiku, akadandia gari za mizigo kwa nyuma. Taarifa zikamfikia Sese Seko, akaagiza atafutwe popote atakapoonekana. Ikawa bahati mbaya, akiwa bado hajafika kwa wafuasi wake, alikamatwa na vikosi vya Sese Seko katika kijiji cha Lodi. Kijiji cha Lodi kipo umbali wa kilomita 1600 toka mjini Kinshasa upande wa mashariki. Alikamatwa Disemba akafungwa gereza moja huko Thysville, kilomita 144 kutoka Leopoldville, Kinshasa, ambapo umbali ni sawa na Dar mpaka Kibiti. Walimfunga kwa sababu walihofia machafuko. Mnamo Disemba 27, 1960, Sese Seko akapitisha katiba iliyokuwa imetengenezwa na Mr. Rene Clemens aliyekuwa Head of Technical Cooperation. Hammarskjöld alikubaliana nao na alikubali kushauriana nao ili kuleta amani, akiamini hata uchaguzi ukifanyika bado Lumumba atashinda tu. Waliokuwa wanamshikilia wakaanza kuidai Marekani pesa, la sivyo atamrudisha Lumumba madarakani. Delvin akatuma taarifa Washington, pesa ikatumwa kiasi cha dola 61,000 wakapewa. Kesho yake Delvin akamwambia Sese Seko ampeleke Lumumba Katanga, ndipo hatotoroka. Kumbuka Katanga ilikuwa kwa mpinzani wake Moise Tshombe. Mnamo Januari 16 alisafirishwa kwa ndege huku akipewa kichapo sana.
Kiasi alifika huko akiwa anakaribia kuishiwa nguvu. Lumumba alishushwa Elizabethville, sasa hivi ni Lubumbashi, akiwa amefungwa macho na mikono nyuma. Tshombe alikataa kumpokea, ikabidi apelekwe kambi ya Hadi hapo hapo Thysville. Kilichofuata wakakubaliana wafanye exchange ya mateka wa Belgiji kwa Lumumba. Kesho yake Januari 17 ndipo Patrice Emery Lumumba aliuawa. Wanahistoria, sasa mnaweza kukubaliana na mimi kuwa Patrice Emery Lumumba alitaka nchi yake ibaki bila kuegemea upande wowote kipindi cha vita baridi. Hapo alipokuwa Armstrong na Delvin wakila chakula ilikuwa kilomita 1 na alipokuwa anashikiliwa Lumumba. Baada ya Mobutu alikuwa mtawala na alikuwa karibu sana na Marekani. Kuuawa kwa Lumumba imebaki kuwa moja matukio mabaya zaidi kutokea kipindi cha vita baridi na aliyofanywa na Marekani kwa manufaa yao. Aidha, baada ya Mobutu kushindwana nao walimgeuka naye pia wakampindua. Delvin alikubali kuhusika na mapinduzi yale, ingawa CIA imekuwa ikikana kuhusika. Hata mwaka 1975 Delvin aliiambia ofisi ya uchunguzi wa serikali Marekani kwamba CIA ilipanga njama za kumuua Lumumba, lakini baadaye walisitisha misheni yao miezi michache kabla ya kutokea mauaji yake. Susan ndiye aliyeibua siri hii. Pia alisisitiza kutoamini ushahidi wote aliotoa Delvin. Karibuni alitoa nyaraka nyingine za ushahidi unaonyesha mkuu wa CIA alituma jasusi anayefahamika kama Ralph kwenda Thysville, mji aliyokuwa amefungwa Lumumba, wiki chache kabla ya kifo chake. USA ilipata uungwaji mkono mkubwa kutokana na nchi za Ulaya kujiharibia sifa katika vita hiyo. Kufikia 1960, mtandao wao mkubwa ulijumuisha viongozi wa vyama vya wafanyakazi, wafanyabiashara, mashirika ya kijamii, kitamaduni na kielimu, pamoja na wamiliki wa mashirika ya ndege. CIA inahusishwa na matukio mengi katika historia ya Afrika baada ya ukoloni na mara zote imekanusha. Mnamo 1962 CIA ilishirikiana na maafisa wa utawala wa ubaguzi wa rangi na ukandamizaji nchini Afrika Kusini kumkamata Mandela na kumfunga miaka 27. Tukio lingine, CIA inatuhumiwa kuhusika na kupinduliwa rais wa kwanza wa Ghana, Kwame Nkrumah, katika mapinduzi ya kijeshi mnamo 1966. Hivyo USA slogan yao ilikuwa "You are either with us or against us." Kipindi Armstrong anapelekwa Kongo alikuwa na miaka 59 na waliajiriwa na serikali katika kundi la Jazz Ambassadors. Hawakujua lolote. Though I represent the government, but the government don't represent some police. I am for. Louis Armstrong akiwa Dar es Salaam mwaka 1960, yani Tanganyika, alisema. Rest easy in peace, Patrice Lumumba. Mwisho. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii. Asante.